Shetani akanipatia suluhisho, sio Mungu, shetani. Akaniambia, unaona nini mchungaji? Akaenda Jogoo Road. Mimi kumbuka ni mchungaji, vita vinavyonipiga vimetoka pia kanisani. Wenzangu wachungaji pia wananitafutia njia vile za kuisha katika ulimwengu huu. Kwenda nikaanza kungojea magari kutoka pande hizi za kangojea, mimi niko ready nikufe sababu ya aibu. Shetani anajua kutengeneza. Wachungaji wengi pia watu wamewaorganizia maneno na hata wakamaliza maisha yao na maisha yao yakapotea. Na mtumishi wa Mungu pale ameenda, Mungu ailaze mahali pema.
Hello, a warm welcome to my story on Tales by Nelima. My name is Edith Nelima, and if you are watching us for the first time, kindly make this your home. Now on our desk is an apostle who has gone through many spiritual attacks. Today he's going to share with us, of course, relating with the story that happened yesterday in Nakuru, in Lanet, where Reverend Bishop was brutally murdered in a church. A man of God, remember. This is Tales by Nelima. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Ninashukuru sana kupatikana hapa siku ya leo kwa sababu ya neema na rehema za Bwana. Naitwa Pastor Isaiah ama Apostle Isaiah na hudumu na Bahati Ministries Kayole, Nairobi. Kwanza, jambo la kwanza ni jambo la kusikitisha kwa mtumishi wa Mungu kuuawa ndani ya kanisa. Inaonyesha kuna vita ambayo inapiga watu wa Mungu na itabidi tusimame na hili familia kwa maombi na pia kwa hali na mali. Mungu ailaze roho yake pema peponi. Nikirudi kwa stori yangu, alafu nitarudi tena kwa stori ya mtumishi wa Mungu marehemu mwenda zake. Mimi nikifanya kazi nataka watu wasikie kwamba kumbe kunakuwa na story na spiritual attacks. Nikifanya kazi nilipatikana katika hali ya kupigwa vita za kiroho. Na hii vita nilikuwa napigwa na pia watumishi wa Mungu wenzangu, sio watu wa nje. Ikafika wakati shetani aliprogram kupitia kwa wale walikuwa wananipiga vita, nikakopa. Dadangu, nilikopa. Nilikopa pesa mpaka siku moja mke amejifungua mtoto wetu wa kwanza ako na miezi 3. Sasa nimekopa hawa wa vibarua, ikafika sasa siku ya mwisho wa mwezi inabidi lazima sasa nilipe. Nimelipa nikabaki na shilingi 100. Kubaki na shilingi 100 nikashindwa sasa shilingi 100 tena nao vipi nyumbani? Nikaongea na kijana fulani alikuwa pale, tulikuwa tumarika hivi, lakini alikuwa na pesa ambazo anapeana, mwisho utamlipa na kitu juu. Nikamwambia naomba nisaidie na kiasi cha pesa fulani. Akaniambia hiyo tu ndio unahitaji? Ndio. Akanitia moyo, hiyo hakuna shida utapata. Ilikuwa ni Jumamosi. Tukaenda naye mpaka kwake pale Kaloleni, between Kaloleni na Makongeni, Nairobi. Akaniambia keti nje. Mimi nikaketi nje nikiwa na furaha vile ameniambia niketi nje, kile atarudi nacho ni pesa. Na ili ni at least nifanye moja mbili tatu. Isijulikane sina pesa. Mtoto hana nepi, rent inatakikana, chakula inatakikana. Hapa katikati tulikuwa naishi vizuri juu nilikuwa nakopa kopa. Sasa imefika inafaa sasa niende na pesa, pesa sasa hakuna. Haya, ule kijana kumbe ilikuwa siku ya Jumamosi na kuna teams zilikuwa zinacheza siku hiyo hizi za mpira. Kumbe mwanaume ametoka nyuma ya ile nyumba. Hizi nyumba ziko na milango miwili, moja unaingilia, ingine iko nyuma. Kumbe alishaenda. Mi bado nangojea hapa. Mtoto wake kufika saa 11 akatoka nje. Akaniulizia, una mgeni unangoja nani? Nikamwambia nangojea dadi. Dadi alishaenda kwa mpira. Jamani, niliona ni kama dunia imepasuka, niingie ndani, hopes zinakwisha. Nikaanza kutoa machozi sababu sijui sasa mbele wala nyuma. Saa ni saa 11 na tuliingia hapa saa 6. Shetani akanipatia suluhisho.
Sio Mungu, shetani. Akaniambia, unaona nini mchungaji? Ukienda hapa kwa Jogoo Road na ugongwe dafrau na hizi magari zinatoka pande za Kayole, watu watafikiria wewe ulikuwa na pesa kwa mfuko, na pengine wale walikuwa wamekuja vile umepigwa ama umekufa ama hujakufa, labda hao ndio wamekupora. Nikamwambia shetani, hii idea ni sawa. Nikaenda Jogoo Road. Mimi kumbuka ni mchungaji, vita vinavyonipiga vimetoka pia kanisani. Wenzangu wachungaji pia wananitafutia njia vile za kuisha katika ulimwengu huu. Kwenda nikaanza kungojea magari kutoka pande hizi za Kayole, hakuna gari. Nimekaa hapo inamaliza kitu kama 30 minutes, hakuna gari. Naenda the other side pande za Bama. Sasa nazingojea vizuri zile imetoka town.
Yaani umengojea gari kugonge.
Nangojea mimi niko ready nikufe sababu ya aibu. Shetani anajua kutengeneza vitu. Nasema hii aibu utaingia nayo vipi? Utalipa nyumba aje? Na mimi nasema yenyewe shetani umeniambia vizuri. Nitalipa nyumba aje? Sasa kwenda the other side hakuna gari. Inafika 6:30. Ikifika 6:30 nikaondoka. Dadangu nyakati hizo alikuwa anaishi hapo Nyayo High Rise, hapo karibu na majengo, hiyo majengo Pumwani. Sasa hizo Nyayo High Rise. Nikasema wacha niende kwa dadangu anipe hata kama ni fare, sababu saa hii vile nitakimbia mpaka Kayole na vile nimechoka, lunch pia sikuwa nimekula. Nikaenda kwa dadangu. Kwenda kwa dadangu, mlango wa kwanza, kabla sijaenda kwa dadangu, kulikuwa kuna mama alikuwa anapenda kunituma sana kabla sijaoa, nikiwa kijana, sijapata ndoa. Huyo mama kuniona akaniambia, ai, mtumishi wa Mungu ulipotea tangu uoe, ulipotea kabisa. Leo sisi tunaenda nyumbani. Na tunapoenda nyumbani tuko na bahasha hapa. Tulikuwa tunatafuta mchungaji atuombee sababu tunaenda kujenga. Kuja utuombee uchukue hii bahasha. Kumbuka huyu ndio yule mtu alikuwa anakufa barabarani. Napewa bahasha, sielewi ni bahasha imebeba nini. Kuingia kuangalia bahasha imebeba shilingi 5,000 nyakati hizo. Niliomba ile spidi ya haraka, Bwana wabariki, waende kwa amani, wajenge nyumba iwe mzuri, amen. Alafu wakaniambia chukua hata zile unga tatu za ngano na hii salad za kupika na za unga. Jamani, nikasema Mungu wangu umejibu maombi yangu. Huyu ndio yule mtu dakika kama 20 angekuwa amenimaiti. Lakini Mungu ndio huyu amejibu. Nikaenda kwa dadangu, nimebeba ile bahasha iko ndani ya mfuko na hizi pia vitu hizi unga pia nimebeba. Kufika kwa dadangu kubisha, dadangu akaniambia karibu. Kuangalia kitu cha kwanza niliona kwa dadangu, kwa nyumba yake imejaa unga, zimetapakaa kwa floor. Kumbe dadangu alikuwa katika hizi chama za kina mama za kupeana unga chakula mwisho wa mwezi. Sasa kuna unga, kuna sukari, kuna maharage, vitu kama hizo. Akaniambia, jamani, umefanya vizuri kuja kutupitia. Hata shemeji yangu alikuwa pale, mume wake. Akatuambia, shemeji, jamani, umekaa siku nyingi sana kututembelea. Sisi kesho tunaenda nyumbani kufanya plastering ya ile nyumba yetu. Na pia Mungu ni mwema, aliniongezea kitu kwa mshahara yangu. Chukua hii tuombe. Ile ilikuwa ni 5,000, hii ni 3,000, 8,000. Yule ambaye nilikuwa nikope kwake, nilikuwa nikope 3,000. Sasa angalia, Mungu amesha double na kaongeza juu. Na huyu pia kanipatia unga. Nikaenda nazo. Dadangu, nasema hivi, Mungu alijibu maombi. Lakini katika maisha ya uchungaji hatuwezi kusema ni tambarare. Ni milima, ni mabonde. It is not a bed of roses. Wachungaji wanapitia. Kama hautapigwa kimaisha, unaweza pigwa mpaka katika ndoa. Kuna wachungaji wengi tumesikia vile unapitia katika hali ngumu, hata mpaka Familia inaweza sambaratika. Tumesikia wengi, hata mke anaweza kukutoroka. Sababu gani? Ya yale shida unayopitia. Wachungaji wengi pia watu wamewaorganizia maneno na hata wakamaliza maisha yao na maisha yao yakapotea. Hata tu wakati hata nyakati za kina mitume hiyo ilitendeka. Nyakati za kina mitume hakuna yule mtume ama mfuasi wa Yesu among the 12 disciples, hakuna yule alikufa vizuri. Kwa hivyo kitu muhimu kama wachungaji, kama watu wa Mungu, kama tunaomwamini Kristo, ni nyakati za mwisho ni kuombeana. Hapa hakuna dini, hapa ni kuombeana, sababu sisi ni kitu kimoja, sote tunajiita Wakristo. Ni kuombeana, na mtumishi wa Mungu pale ameenda, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake na aifariji familia yake. Mimi mwenyewe dadangu, kuna wakati katika tu shuhuda bado sina rent na mimi ni mchungaji. Nyumba ni shilingi 500 na rent imenishinda, zikashikana miezi 3. Yule mama ambaye alikuwa landlady wangu akaogopa kunifukuza juu mimi ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka hii nyumba ni ya mabati. Akaenda akaleta mbuzi beberu. Mbuzi beberu ni mbuzi wa kiume. Ikifika usiku hii mbuzi inagonga gonga ukuta hii pu, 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 pu. Ndio tusilale. Sikutoka sababu unajua ukitoka unatoka lazima uwe na pesa. Ilimaliza siku 3 akailetea mbuzi ya kike sasa. Usiku tunasikia wewe, wewe, ni kama kwaya ya mbuzi. Wewe, wewe, wewe. Nilishindwa kutoka kuhama. Na mtoto tunaye mtoto mdogo. Hawezi kustahimili yale. Inabidi usiku mtoto na yuko macho. Mchana mama pia lazima aende akatafute. Kutafuta wapi? Kutafutia watu kufua. Mke wa mchungaji anafulia watu. Na mtoto yuko naye kwa mgongo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mamangu alisikia hii story nyumbani. Mama mzazi. Sasa mimi badala mimi kusupport mama nyumbani, mama ndiye alikuja kunilipia nyumba Nairobi. Alilipa. Na baada ya kulipa, yule mwenye ploti akasema, asante kwa kunilipa, lakini sasa nataka nitengeneze hii ploti yangu. Sasa atafute tu nyumba nyingine vile mmeshanilipa. Kumbe ilikuwa ni njia moja ya kunitoa pale. Nikatafutiwa nyumba ya udongo Nairobi. Nyumba ya udongo. Ile nyumba ya udongo, kila tu kujua, tulienda kwa pupa kwa haraka. Hatukusurvey vizuri. Kumbe choo kwa ile plot. Ukienda kwa ile kwenda msalani, unasikia ni kama it's either utasink ama uruke uende nje. Siku ya kwanza mimi kwenda pale kusikia vile ina dance, ilibidi niombe na hiyo haja ikaishia hapo. Niliomba nikatoka. Na sasa inabidi lazima niishi hapa sababu hakuna option nyingine. Wakati huo El Nino ndio ikaanza. Kuna kitu ilikuwaga inaitwa El Nino. 3 days baada ya kuhama hapa, El Nino ilipoanza, mimi asubuhi nimeamka, nikaweka miguu chini, nikasikia nakanyaga maji. Kumbe maji ishaingia kwa plot. Kumbuka hii ni plot ya matope. Sio hata kuna chini simiti, ni matope. Huku juu ni matope, ukuta ni matope, chini ni matope. Kumbe hapa chini maji ilishaingia mpaka iko karibu na bed. Sasa vile mimi nimetoka miguu iko ndani ya maji. Nikauliza mama, ulikuwa hizi mitungi zetu ni kama zimetoboka ama nini? Akasema hapana. Na hii maji ni nini? Kumbe maji ishaingia ndani. Kwenda kufungua mlango. Kumbuka this is a pastor. Kufungua mlango, kumbe nilifungulia. Yaani unajua ni kama unatembea ndani ya river. Naenda kufungua mlango. Hapa katikati napitana na machura. Kumbe hata nyoka ishaingia hapa ndani. Ni Nairobi, sio nyumbani.
Ni Nairobi. Haya yote napitia spiritual attacks, niache neno. Namshukuru Bwana aliniongoza, bado nashika neno. Nikafungua mlango. Kufungua ule mlango, maji iliingia mpaka ikafunika mama na mtoto kwa kitanda. Sana naokoa mtoto, mama tuotoke nje. Haya yote yanatendeka nikiwa katika neno. Kwa hivyo katika neno, jameni wapendwa, it is not a bed of roses. Kuna vita. Hivi vita vinaweza kuja kwa njia mbalimbali. Hivi vita vinaweza kuja katika njia ambayo unaweza kujipata kwamba hata financially umerudi chini. Na ni Kristo kukutoa pale. Imeandikwa katika the book of Psalms 40 verse 2 ya kwamba alinivuta akanitoa katika lindi la tope, akaniweka katika mwamba ulio imara, akanipa wimbo mpya. Namshukuru Bwana alinitoa katika lile tope, lakini sio siku moja, haitoki siku moja. Inatoka after some period. Baada ya kupitia challenges, baada ya kupitia moto, na yale moto yule atakuvukisha ni Kristo Yesu. Najua Wakristo wengi wanapitia mambo kama yale. Wanapitia mambo kama yale. Nina imani ya kwamba yeyote ambaye anapitia mambo kama haya na ambayo niliyapitia mpaka ikafika wakati fulani mimi mwenyewe nikaanza kukopa chapati nipeleke kwenye kampuni fulani fulani, nipeleke kwa kampuni fulani. Hizi chapati zililiwa na watu wako kwa ile kampuni, mimi nikidhani niko na customers, kumbe ni uko na watu ambao umeshapangilia ya kwamba watazikula na hawatalipa. Sa ilikuwa siku fulani watu wamepewa mshahara, mimi nimetoka na karatasi na kitabu changu na kalamu, nataka kuandika juu nimeandika wengine wamekula 500, 600, na hizi ni chapati za kukopa, mwenyewe ananingojea nilipe. Wote washatoka na mlango wa nyuma. Ilinibidi tena niende kwa kanisa niambie watu wa shirika, nifanyeni harambee, niko na deni. Ili deni ilikuwa ni ya nini? Nilikopesha chapati niinue maisha yangu, imekataa. Wengi walicheka, wengine walinihurumia, lakini nililipa. Namtukuza Bwana. Katika safari hii ya kazi ya Bwana, jameni, ni vita, ni vita na ni vita na ni vita. Na hivi vita yule atakayetusaidia ni Kristo Yesu. Yeye peke yake ndiye anaweza kusimamisha dhoruba na mawimbi. Haya yote ni mawimbi ambayo tunapitia. Tumeona imeenda na mwenzetu. Sisi ambao tumebaki ni kuombeana mmoja baada ya mwingine, sababu hatujui haya mawimbi shetani amepanga nini, lakini kile tunasema ni kwamba Kristo yu hai na bado atatupigania. Amen.
Wow. Na labda kuhusiana na kifo cha mwenda zake Reverend Julius, ambaye alikuwa mchungaji wa PCEA.
Yes.
Wewe kama mchungaji, labda una lipi la kusema ili tukusaidia mchungaji? Labda kuna mchungaji pale nyumbani ana roho ya kuingia kwenye uchungaji, atarajie yepi, changamoto zenyu? Yeah.
Amen. Bible inasema nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Narudia kusema ya kwamba narudia kusema pole sana kwa familia ya mwenda zake, na Mungu ailaze roho yake pema peponi. Yeyote ambaye anahitaji ama anasikia kuna mwito wa kuingia katika kazi ya huduma yake Kristo Yesu, usiogope. Imeandikwa katika Biblia 365 times, do not fear. Usiogope. Kuna vita, kuna mawimbi, kuna dhoruba, kuna kupigwa, lakini tusiogope, tunaye Simba wa Yuda. Imeandikwa katika the book of Proverbs 30:30 ya kwamba cha kwanza yeye ni simba, cha kwanza yeye ni simba. Kwa hivyo tunapoenda kwenye vita, tujue ya kwamba yule yuko mbele ni simba, tusiogope. Hata kama wenzetu wameanguka, sisi twende mbele. Yesu yuko mbele, anatangulia mbele, atasimamisha dhoruba. Disciples wakalia wakasema, Bwana amka, ebu ona vile tunavyoisha. Hata sisi leo tutamwamsha Bwana, ebu angalia Baba, watu wako wanaisha, simamisha dhoruba. Amen.
Labda is it that nowadays people lack the fear of God ama ni nini? Kwa maana mtu kuamka tu aingie kanisani na aende auwe mchungaji. Sijui utazungumziaje wokovu wa kisasa?
Yeah. Kile kinatendeka ni kwamba watu sasa hivi hawana ile fear of the Lord. Shetani amechukua mioyo ya watu wengi mpaka akazinadi, akazichukua. So mpaka mtu kuingia mpaka ndani ya kanisa, kumaanisha shetani alishamshawishi, enda ufanye ile, kumaanisha igonge mwili wa Kristo, body of the Lord, body of Christ. Ile fear of the Lord shetani anajaribu kuitoa. Kitambo hiyo haingesikika. Hata ukiwa tu mtumishi wa Mungu unaheshimika. Ukisema tu jameni, hapa leo pastor anakuja kwetu, kila mtu yuko attentive, anangojea huyo pastor. Leo hauwezi ona hiyo. Factors ni mbili. Shetani ametoa ile fear of the Lord kati ya watu, na pia wachungaji wenyewe na watumishi wa Mungu wenyewe. Shetani, sisemi huyu ameenda, sisemi huyu ameenda, nasema tukiangalia kuna wengine pia wameingia katika mambo ambayo haimpati Mungu utukufu.
Utukufu.
So inafanya yule shetani anapata kwamba huyu ni easy target. Na anajua akimaliza huyu lile jina litaharibika wa Kristo, sio Mkristo, wa Kristo. Kwa hivyo hapo pia lazima tuombeane ili neno la Bwana lisidharaulike, lisipate kudunishwa, lisiweze kutusiwa. Kwa hivyo sijasema yule amefanya makosa, nimesema ya kwamba wengi pia wanafanya mambo ambayo itafanya hata jina la Kristo Yesu lisiheshimike. Amen.
Inasemekana kwamba hakuna watumishi wa Mungu wa kweli.
Yes.
Na labda tu tukirelate tu mahali pale, hatusemi kwamba yule mwenda zake alikuwa si wa kweli, lakini tu kwa dunia ya sasa.
Correct.
Na labda kama ushawaipitia kwa mikono ya wachungaji ambao ni waongo, fake pastors.
Nimepitia mikono ya fake pastors mpaka katika kanisa ninalo hudumu. Kulikuwa na mchungaji alikuwa akisimama kuhubiri, unasikia kanisa linatetemeka. Jambo la kushangaza, hakuna hata siku moja tulimwona na mke wake kwa kanisa. Lakini siku ya kwanza alituonyesha huyo mke. The second Sunday hakuwa na huyo mke mpaka siku ile alitoa vituko zilionekana. Vituko vilionekana hivi kwa kwaya group yetu, wasichana watatu aliwapatia ujauzito na ni mchungaji, na akawalipa akawaambia wanyamaze, walinyamaza. Hawa wasichana hawajaoleka, lakini tayari ni wako na ujauzito. Walikuwa na vijana ambao walikuwa wanataka kuwaoa. Kuona zile, unajua lazima uwe na maswali, imetoka wapi? All the fingers, all the arrows zilikuwa zina point huyo mchungaji. Watu watatu hawezi kushikana pamoja kutaja mtu mmoja. Lakini kile kilifanya akaanguka kabisa. Kuna mama kwa ile kanisa, mama ambaye alikuwa ni watoto watatu, alimtoa kwa ndoa yake, mpaka wa leo walienda na yeye, mpaka wa leo tunavyoongea na wewe wako naye Uganda. Alitorosha huyo mama akamtoa kwa ndoa yake. Bwana alilia severally, ikafika wakati anataka sasa kuacha kanisa letu. Tukamwambia sio kanisa imefanya, ni mtu. Kwa hivyo dhambi ya mtu ni ya mtu, ya kanisa ni ya kanisa. Tutoe kanisa, tuweke msalaba kwa mwenyewe. Kwa hivyo wako wako yes, fake pastors wako, na wengine pia si ajabu kufanya miujiza pia. Yes, zile ambazo kumbuka spirits ziko saba na Holy Spirit ni moja. Kati ya hizi saba the Holy Spirit ni moja. Hizi sita zinafanya like 24 hours. Kwa hivyo kama Holy Spirit inaweza fanya hii, the devil is always a copycat. Anaweza. Kama Roho wa Bwana anaweza fanya muujiza, hizi sita ambazo ni fake pia zinaweza fanya muujiza. Na akikuja kwako kumtambua si rahisi kama wewe haujaingia kindani kiroho. Si rahisi. Si rahisi, utagundua after a very long time kama ashafanya maovu akashaondoka.
Apostle Isaiah, let us talk a little bit about spirit of death in churches. How does it operate?
The spirit of death in churches, this is a very sensitive topic. Kuna natural causes za death. Na hii inanirudisha pale pa kugusa fake pastors. Wananiona na nitawagusa na sitawasamehe na sitatumia kid gloves. Nitagonga tu kabisa. Kuna watu ambao tumewaona saa hizi. Wengine tumeona hata katika masinema. Wengine tumeona katika hizi masinema za Kinigeria. Na hizo sinema hazifunzi mambo ya uongo. Kuna wengine wametaka nguvu. Na hapa nguvu, wacha niguse. Imeandikwa katika the book of Luke 10:19. Mtu achukue tu na asome hata saa hii. Luke 10:19. Kristo akisema nimewapatia nguvu, I've given you power. Zingine zinasema authority over serpents and scorpions. Wengine hawana time ya kungoja Kristo. Wako na time ya saa hii. Time ya kustahimili kungojea. Wengine wanaona hiyo itachukua time sana. Na kutafuta fake powers kutoka kwa watu ambao sio watu wa Mungu. Na kuja kujificha ndani ya kanisa. Hawataki kujiita pale nje, mimi ni mganga. Akikuja hapo utasema mtumishi wa Mungu. Hiyo name ina sound very beautiful. Kumbe ni mganga ametoka pale amekuja ndani. Anajua hapa hakuna mtu atanijua. Lakini Kristo amesema nimewapatia nguvu over scorpions, over snakes and scorpions. Lakini kwa sababu kazi ya Bwana itabidi ufunge, itabidi ukeshe, itabidi ujifunge ndiri, ujikaze. Wengi wanaona hiyo ni inachukua muda. Kwa hivyo wacha niende kwa haraka. Ni kama vile uko na shamba, umeleta watu wakupalilie. Mimi hiyo ilishanitendekea nikiwa class 8. Nilikuwa natafuta kitabu cha encyclopedia. Shamba ni kubwa, encyclopedia nitakina in the next 2 days. Ili nibidi ninapopalilia ninafunika mpaka weeds zingine nafunika, kumaanisha sijazitoa. Kwa hivyo kuna weeds zingine ziko ndani ya kati ya watumishi wa Mungu wa kweli. Kuna weeds. Pia wamekuwa ordained. Wamekuwa ordained but are weeds. Wako hapa katikati. Kwa hivyo wanaweza cause chochote ndani ya kanisa. Anything. By anything,
Tufafanulie kidogo mchungaji. Ukisema weeds, unamaanisha nini? Unajua mtu atakosa kuelewa, atashindwa ni nini.
Weeds ni kumaanisha kwamba kuna watumishi wa Mungu wa kweli na kuna watumishi wa Mungu fake. These are the weeds. Na Bwana atawatoa pole pole. Hata wajifiche vipi watatoka. Sababu hii shamba ni ya mwenyewe na mwenyewe anaitwa Simba wa Yuda. Kwa hivyo amewapatia tu time. Sisi hatuna time na wao kugombana au kuvurugana. Kuna mwenye shamba. Atawatoa leo au kesho, yeye ndiye anaamua. Lakini kile tujue ni kwamba imeandikwa tutawajua kwa matendo yao, kwa their fruits, zile ambazo wanazaa tutawajua. Kwa hivyo sababu mtu atajiuliza ni kina nani hawa? Lakini Bible imeelezea vizuri kabisa yale matendo yao, yale ambayo ni matunda ambayo wanazalisha, utawajua. Lazima utajua, hautakosa kujua.
Kwa hivyo unamaanisha mtu anaweza kuwa ni mchungaji, anafanya kazi vizuri, lakini kuna kitu ndani mwake hajakiwachilia.
Haijaenda. Ama pengine kuna altars za familia yake. Baba ama babu alikuwa ameoa wake sita. Babake akaoa wake tano. Yeye akikuja kwa kanisa anasikia kanisa utaoa mke mmoja. Unaona huyu ataingia kwa kanisa sababu pengine kwa kanisa kuna mshahara atalipwa ama kuna some benefits. Sasa akishaoa huyu mmoja ambaye mnamuona, atajaza lile pengo la babu yake na wengine muoni. Sijui kama hapo mtu amenielewa. Ile pengo lazima, kumaanisha that altar inamsukuma. Kwa hivyo he or she has not dealt with the altar. Kwa hivyo kuna family altars ambazo hata kabla hujakuwa mchungaji, hujakuwa mtumishi wa Mungu, angalia background.
Lazima tuangalie ilikuwa umeokoka. Kusema Yesu ni Bwana pekee na hujaingia kindani kimaombi haitamaliza ile altar, sababu iko kwa damu, bloodline. Ile itaikata ni damu, kuita hiyo damu ikate ile link, damu ya Yesu. Na kuna wengine kuita hiyo damu ya Yesu anafikiria ni siku moja. Sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, sababu Bible inasema watatoka, lakini watakuja kuvizia na kuangalia, kuchungulia. Akiangalia umerudi nyuma hata kidogo, anaenda kuleta wengine saba wenye nguvu kuiliko. Kwa hivyo unapata huyu aliokoka akiwa ni mwizi, tukamuordain, uwizi wake unarudi tena mpaka ndani ya kanisa, anaiba mabibi za watu, anaiba mpaka hata sadaka ataiba, hata hizi 10% ataongea na wale ambao wanahesabu, hebu nichunieni hapo 100,000. Kwa hivyo ile wizi au kudeal nayo properly imekufuata mpaka hapo. Kwa hivyo wewe unafikiria ni ujanja, kumbe ni ile altar inakuua. Unafikiria wewe ni mjanja, kumbe kuna altar inalia nyuma yako. Amen.
Well, it is a wide topic pale kwa altar, na inasemekana kwamba kila mtu ametoka from a certain altar.
Correct.
Ukuwe mchungaji, ukuwe ni nani, kuna madhabahu.
Hakuna mtu Na pia hakuna mtu ambaye ni mtakatifu, including Pastor Isaiah. Hakuna mtakatifu. Kristo mwenyewe akaambia yule mwanamke Msamaria pale karibu na kisima, yule mwanamke Msamaria kumwambia Bwana mwema, alimwita Bwana mwema. Akamwambia usiniite Bwana mwema, aliye mwema ni Mwenyezi Mungu. Jesus Christ, Son of the Most High God. Anakataa. Kwa hivyo Pastor Isaiah and including the rest, mtu asidhubutu kujiita mtakatifu. Hakuna, hata uwe kwa rank gani. Mtakatifu ni Mungu aliye hai na Kristo Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sisi ni kutubu dakika baada ya dakika, siku baada ya siku, ndio tuishi ndani ya ile utakatifu. Usipoishi hapo ndani ya utakatifu, kuna fake spirits zitakuja zikwambie, sasa wewe umefika hapa, sasa wewe hata watu wakikuja wakuinamie. Na tumeona wengi wanainamiwa na wanadamu, tumeona wengi watu wale wanafanya hivyo hawajui wanasukuma hao watu kwa dhambi, sababu that spirit of pride which is very crafty, iko na ujanja sana. Spirit of pride, ukininamia leo na huyu aninamie leo, kesho mimi ni mfalme, nitaomba dakika moja. Kumbe hizi dakika zingine shetani anapanda magugu. Hallelujah.
In talking of an altar, is it right for someone to pay a pastor for an altar to be broken?
It is not right to pay, but you can give an offering ya kwamba nataka. Kwa hivyo to say I have paid, that is not biblical. Hakuna mtu anapewa, unalipwa ati ndio utoe. Pewa ni kama umetoa dhabihu mbele za Bwana, lakini ukiita umelipa, hakuna hiyo pahali maombi hiyo itafika, hata haitavuka hii paa. Unaona hii paa haitavuka hapa, sababu si umelipa.
So I'm supposed to give a sacrifice.
A Sacrifice. A sacrifice. Sacrifice inagonga sacrifice. Kristo alikufa kwa nini? Sababu Mungu alipeana mwana wake wa pekee ili tukombolewe. Hakulipa kitu. Kristo akajitolea yeye akiwa kama sasa ndio amechukua position ya mwenye dhambi, aangikwe msalabani, dhambi zetu zitolewe. Kwa hivyo ninapolipwa mimi na ikaitwa nimemlipa Pastor Isaiah milioni 1 nitolee sacrifice, hakuna pale maombi naenda. Lakini ukiita umetoa dhabihu ili Bwana atoe ile sacrifice, straight naingia. So the language matters.
It's okay. We will come back to that someday. But Pastor, kuna huyu dada, sitaki tumalize kabla sijagusia. Alikuwa kwenye kanisa fulani, anaenda wanaomba, lakini alisema every year kila memba wa familia yake alikuwa anafariki, na walikuwa wanaombewa, wanawekelewa mikono. What happens to such a circumstance?
Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, Kristo akasema kuna mapepo ambayo yanatolewa na kufunga na kuomba. Swali ni waliokuwa wanafanya haya maombi walifunga Kabla ya kwenda pale. Kwa nini? Wakati hii spirit ya kuua kabla ijaanza kazi, kuna altar fulani iliwekwa, kuna sacrifice ilifanywa. Watu wakanena ya kwamba sisi katika hiyo familia ama hao watu wetu watakufa. Ulimwengu wa kirohoni ikapiga rubber stamp. Kuna rubber stamp inapigwa katika ulimwengu wa kirohoni. Fulani asioleke, fulani asiwe na watoto, fulani watoto wake wakifika darasa fulani washike mimba, ama wapate kuwa watu ambao wanaingia katika bangi, pombe, mihadarati. Inapigwa mihuri. The Bible says in the book of 2 Colossians 2:14 ya kwamba aliyavuta yale yote yaliyoandikwa akawapatia aibu. Tunapoenda kuyavuta yale ambayo yako katika boma kama lile, kufunga na kuomba. Step number 1. Step number 2, baada ya kufunga na kuomba, lazima tu identify ni spirit gani inatesa hii boma. Kuna marine spirits ambazo zinakuja hapa zinadai damu. Lazima mtoe hizo damu. Kwa hivyo mkisha zi identify, kuzitoa ni rahisi. Msipo zi identify mnapiga kelele. Bible inasema kuna maombi ya mwenye dhambi ambayo ni kelele katika masikio ya Mwenyezi Mungu. Je, ujiulize, aliyekuja kukuombea ama kuwaombea walijitakasa kwanza? Ama walichukua gari, Pastor Isaiah akaweka kola na gogos, akaweka juu na akafika na Bible kubwa, hizo hazitafukuza shetani. Je, alijitakasa kwamba kwanza akawa katika uwepo wa Bwana? Elijah alipotaka kupigana na the 450 prophets of Baal, alikuwa ametoka kufunga nyikani. 450 prophets of Baal si watu wachache. Hapa imebeba watu wako na majini, wale ambao wanaweza kushika hata miguu yako ifure, macho ipofuke. 450. And the Bible says hata Waashera na Dagon walikuwa pale. Kile kilifanya Elijah akashinda, alitoka kufunga na kukesha msituni peke yake. Alipokuja anakuja kuface hawa watu, alijua ya kwamba ndani yangu kuna Mungu ambaye anashinda 450 prophets wa Baal. Kwa hivyo kama hujaenda pale, kwanza mtu ajitakase, itakuwa ni mboga. Sababu sio wewe kupigana, ni Kristo. Anasema, narudia, Proverbs 30:30. Cha kwanza, yeye ni simba. Dadangu, hata leo saa hii elephant ingia hapa na ione tu hata sanamu ya simba, sanamu tu, sio simba mwenyewe, sanamu ya simba. Na hiyo simba hata inafungua mdomo, ndovu itatana. Je, ikiona simba yenyewe sasa si itatoroka? Kwa hivyo lazima kwanza tumuite huyo simba wa Yuda, tusikie yuko ndani yake. Ukienda kwa boma ya mtu, nyumba ya mtu, kazi ni mboga. Amen.
Alright, tumesikia kwamba watu wengi ama kondoo wakiumia chini ya wachungaji ambao wanajiita true pastors but in real sense ni fake pastors. Ni kweli kwamba kuna wachungaji ambao wanaumia kwa mikono ya kondoo ambao ni fake congregants. Have you ever experienced such?
Ya kwamba kuna wachungaji lakini kuna fake Very true.
unafanya kazi yako vizuri washirika.
Very true. I've faced that. Wacha niongee juu yangu, sio ya mwingine. Mimi juu yangu. Nimeoa. Tuko na miezi 3 na mke wangu. Mimi niliface hiyo kitu kupitia kwa washirika watatu kina mama. Kumbuka ni washirika. Mmoja alikuja na mwenzake, walinunulia chakula pale. Wakasema yule mama ambaye umemuoa, yule dada umemuoa, tulipokuwa tunaomba Bwana alituonyesha huyo sio mke wako. Uliomba kweli? Ukaambiwa huyo ni mke wako? Nikasema niliomba. Hapana. Inabidi sisi vile Bwana atuambie, unaona kati yetu hao watatu, mmoja ndio mke wako na ni huyu. Na yenyewe ukimwangalia sura na mke wangu, mke wangu anaweza kuwa namba 6 ukiweka kwa line.
Ameweza.
Ameweza. Akienda akirudi ameweza. Akienda Sasa hapo usipoongea na Roho Mtakatifu utakuta Roho Mtaka kitu ameingia. Utataka hiyo kitu umeona. Ukiongea na Roho Mtakatifu atakupatia ufunuo. Niliwaambia asanteni kwa kuniambia hivyo. Hata mi naona hii idea yenu ni mzuri. Let us meet on Sunday. Alafu nimfukuze mbele ya watu. Hawakujua ile kitu Bwana aliniambia hapo. Tukatukuza, tukatukuza, nikamwambia sister so and so and so, amkeni. Niambieni vile Bwana aliwaambia. Hakuna mtu aliongea. Na siku hiyo ndio mambo yao ya kuisha kuja kanisani iliisha hivyo. Kwani kumaanisha nini? Ilikuwa ni fake prophecy. Kwa hivyo kunao fake congregants wako. Sio hiyo peke yake, hata wanaweza kukununulia kitu, hata gari. Na ukumbuke hii gari ni mtego. Mimi nimeshuhudia hata gari ya Volvo like 10, no, 9 years back ya Volvo ililetwa mpaka mbele ya kanisa langu kule kubwa. Lakini vizuri, before that Bwana alishaniambia hata gari unaweza pewa, hata ploti. Kwa hivyo kabla hujapewa chochote, uliza Mungu ni kwa nini napewa hii? Is it genuine? Sababu hii inaweza kuwa ni ya kukufunga mikono, na unaweza fungwa mikono mpaka baadaye kazi yako ya uchungaji itaisha. Hakuna pale uta replace kabla hujaenda kwa magoti, na itachukua muda. Kumbuka Waisraeli kwa utumwa walimaliza zaidi ya miaka 4,000 na sababu ya kutotii sauti ya Bwana.
Wow. Na wengine wanaingia kwenye ushirikina.
Sana, hata ndani ya church wanaweza ingia ndani ya ushirikina, wanaweza tumika hata na mapastors wengine kuja kugonga hii kanisa. Kwa sababu saa zile ushaomba, watu wamefunga macho, wanaenda, hujui mtu anaenda kukutana na nani huko nje. Wamesikia mtumishi wa Mungu amesonga sana, hawa hawa watu wako. Judas atakuwa hapo. Judas hakuwagi mbali, hapo tu among the 12 disciples alikuwa.
Right. Apostle, tunapomalizia zungumza na familia mwenda zake na utupatie ujumbe wako wa mwisho.
Haleluya. Naongea na familia ya mwenda zake mtumishi wa Mungu. Jamani, jitieni moyo. Nyakati za mwisho, mimi ninawaombea na sote kama watumishi wa Mungu Kenya nzima tunawaombea mtumishi wa Mungu, hata kama amekufa kile kifo, lakini tunajua ya kwamba pahali ameenda patakuwa pazuri kuliko hapa. Watoto watateseka, mama atateseka, familia imeteseka, lakini jueni ya kwamba Mungu ako na sababu katika kila jambo. Tarumbeta ya mwisho itakapolia, tutamwona huyu mtumishi wa Mungu. Na nyinyi pia jikazeni tu mpigane vita, tutakutana sisi sote pamoja naye akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa Kristo Yesu mfalme wetu siku ya mwisho. Haleluya.
Mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Mtu akitaka kunipata, jina langu ni Pastor Goro Isaiah. Natoka Kayole na hudumu na Bahati Ministries. Nambari zangu ni 0733 79 49 10. Narudia, nambari zangu ni 0733 79 49 10 au 0707 70 5376. Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Alright, bila shaka mtazamaji, mimi naenda na kauli moja. Ni wachungaji wangapi wanaumia chini ya mikono ya fake congregants na ni wa congregants wangapi wanaumia chini ya fake pastors? Hilo enda nalo ukaweze kutafakari. Siku nyingine najua tutakuletea mengi zaidi. Hii ni Tales by Nelima. Mimi naitwa Edith Nelima. Asante sana mchungaji kwa muda wako, hadi wakati mwingine.
Amen. Asante. Bwana akubariki sana.